Na unajikuta sasa hauna nguvu ya kufanya chochote. Kila unapojaribu kutupa mashambulizi kwa ajili ya kuvuna kitu, huvuni chochote, kwa sababu kuna neno limeshikilia. Neno limetupwa kwenye afya. Alitamka ni wifi, alitamka ni nani, alitamka ni mjomba, alitamka ni baba. Lile neno limeshika na unaanza kupita kwenye mambo magumu kwa sababu ya matamko magumu. Na hii imekupotezea stamina. Hata ukijipamba, hata ukivaa vizuri, lakini bado unaonekana umeyumba, huna chochote. Na hii ndio natamani leo Mungu atusaidie. Kabla sijanawisha watu, sijatawadha watu miguu Jumapili, nijaribu kufanya kitu, tufute sana wale tutakaobahatika kukutana. Hii hali ilimkuta Daudi.
Ndiyo.
Daudi naye akachukia sana, akatoa mpaka maneno mazito.
Mm. Yes.
Na akasema Daudi akasema, mimi sasa mmenitaabisha, na mimi nitahakikisha nafanya kitu kingine.
Mm.
Mwanaye Suleiman alipokuja yeye akasema, yule alindaye kinywa chake akikitunza vizuri akitaleta madhara.
Yes. Ndiyo. Mm.
Lakini tuangalie kwenye kitabu kwanza cha Zaburi ya 50 mstari wa 19.
Yes.
Kama tutaweza, Zaburi ya 50 mstari wa 19 unisomee, tunataka nifundishe kwa utaratibu sana ili tuelewe.
Amen.
Inawezekana ni yuko mtu ambaye amenasa hapo na anajaribu kuangalia kwa nini mimi siolewi, kwa nini mimi sioi, kwa nini sipati kazi.
Mm.
Kumbe kuna kinywa tu kilitamka, alafu kumekuwa na bakoni pale ambayo imemng'ang'ania mtu, beacon imemng'ang'ania mtu.
Mm. Yes. Yes.
50:19, twende tu mpaka 22 nione kwanza Daudi alikuwa nini. Daudi alistukia hii kitu na akajaribu kuanza kugeuka na kupata hasira.
Mm.
Hebu twende.
Mm. Umekiachia kinywa chako kiseme mabaya,
Umekiachia kinywa chako kiseme mabaya,
na ulimi wako watunga hila.
na ulimi ule ulikuwa umejaa ila kwa aliyemsemea Daudi,
Umekaa na kumsengenya ndugu yako,
alafu umekaa na kumsengenya ndugu yako.
na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Daudi anasema alishuhudia huyu kafanya yote, lakini Daudi alikaa kimya.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe,
Akadhani ya kwamba na yule ana kiwango cha yule,
walakini nitakukemea.
lakini Daudi anasema sasa ataitumia mamlaka kukemea.
Nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Ndiyo.
Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu,
Myafahamu hayo ninyi mnaomfahamu,
mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni,
mnaomsahau Mungu, asije akawalalua.
asipatikane mwenye kuwaponya.
Tumpe Bwana makofi. Anasema Daudi kwenye ghadhabu yake, nisije nikawalalua, akakosa mtu wa kuwaponya.
Ndiyo kabisa.
Sasa ukitamkiwa vitu
Mm.
na mtu
Ndiyo.
na wewe hukujua lolote, inakugharimu.
Mm.
Huyu Daudi yeye anatumia mamlaka ya kiungu kuzuia na kudhibiti.
Yes. Naam. Mm.
Lakini unaona kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 14 pale, Zaburi ya 19 mstari wa 14 anasema maneno
19:14 anasema namna hii:
Ndiyo.
maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako,
Ndiyo. Sasa hiyo ni dua.
e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Sasa nataka kusema kitu leo.
Ndiyo.
Huu uchawi wa maneno mate yenye hila yaliyokuja kwenye maisha yetu, sisi sasa tufute, alafu tumsihi Mungu maneno yetu sisi yapate kibali mbele za Mungu.
Ndiyo. Mm.
Tamka sisi yatoe majibu.
Amina.
Ukitamka kufanikiwa au kubarikiwa, ubarikiwe.
Amina.
Lakini yale yaliyotamka wewe kufa kabla ya wakati na yenyewe yafutike, wafe wao kabla ya wakati na sio wewe.
Amina, amina.
Nilikuwa naifuatilia ile laana ya Amosi.
Ndiyo.
Amosi yeye Alikuwa amemweleza mtumishi wa Mungu kuhani, akamwambia kwamba taarifa ninayoileta ni hii, lakini yule kuhani akaleta jeuri.
Ndio.
Asa kinywa cha Amosi nabii kilikwenda kikaleta vurugu. Jamaa aliona ukahaba umevamia kwenye familia kwa sababu ya kinywa cha nabii.
Kabisa.
Sasa kuna vitu pia sisi tutengeneze vinywa vyetu, maisha yetu, vinywa vitoke mbele za Bwana, ili tuwe na nguvu ya kutamka Mungu atende.
Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Lakini kama tumekuwa tumetamka vitu visivyofaa, tumekaa kwenye masengenyo, tumekaa kwenye uharibifu, maana yake vinywa vyetu haviwezi kubariki watu wengine.
Ndio. Ndio.
Hata mtoto utamtamkia baraka, mtoto wako hatabarikiwa kwa sababu utajaa hila.
Kabisa. Yes.
Ndio maana umesikia pale anasema kwamba kinywa kimekuwa na hila, midomo imejaa fitna.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Ni maombi yangu na dua Mungu atuondoe eneo hilo.
Amen.
Suleiman yeye akasema kwenye Mithali 13 mstari wa 3, mstari wa 3.
Sema, yeye alindaye kinywa chake
Yeye alindaye kinywa chake huwa anailinda pia nafsi yake,
huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake
lakini yule anayeifunua midomo yake
atapata uharibifu.
atapata uharibifu. Anayefunua funua midomo yake kinyume atapata nini?
Uharibifu.
Na hii muangalie Uswahilini. Mtoto mdogo anaweza akakutukana tusi la ajabu, lakini maisha yake yakaishia kuwa teja. Uswahilini kule kulikojaa vigodoro na nini, watu hawaheshimiani, mkubwa hajulikani, mdogo hajulikani, maneno yaliyojaa mdomoni, matusi matusi, lakini mwisho wa yote unaona hawana maisha.
Kabisa.
Nao ndio unaona wanakaa kwenye makosta, wanatoa miili yao nje ya madirisha, wanatembea wakifanya utupu usio na maana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tu ya nini? Midomo Mungu alipoiumba ameweka nguvu fulani. Kuna wakati tutakuja kufundishana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Methali Suleimani akazungumza hiyo, akasema yeye alindaye
Ndiyo. Kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake
anailinda nafsi yake, lakini yule anayeifunua midomo kwa mambo ya ovyo ovyo akapata uharibifu, atapata uharibifu, atapata uharibifu.
atapata uharibifu. Yes. Uharibifu.
Manake hawezi kusalimika.
Kabisa.
Sasa tumekuwa na walokole dormant, tumekuwa na walokole maskini kwa sababu muda wa ibada wanabubujika machozi, wanaonekana ni malaika wa nuru, lakini wakirudi majumbani wana vikao visivyo na maana vya kunena nena maisha ya watu wengine.
Ndiyo. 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 Yes. Kabisa. Ndiyo. Yes.
Wamejaza taarifa za matumishi midomoni mwao.
Ndiyo.
Wanasema mtumishi huyu, wanasema mtumishi huyu, wanasema mtumishi huyu. Yaani unaweza ukakuta wewe una mtumishi mmoja ambaye ndo baba yako wa kiroho, lakini haina maana kwamba yule baba yako wewe wa kiroho ni malaika, wengine wote wale hawafai.
Ndiyo. Hapana.
Haina maana kwamba pengine wewe kanisa lako ndio la maana, mengine hayafai.
Hapana.
Huwezi kuwa wewe unajua ni mjumbe wa nyumba kumi unaanza kumsema vibaya waziri.
Ndiyo. Hapana.
Huwezi kuwa wewe ni mjumbe wa nyumba kumi unaanza vita na diwani.
Ndiyo. Haiwezekani.
Yaani wewe ni mshirika, unampenda Mungu, ni kondoo wa kawaida, unaanza kubeba majina ya watumishi.
Ndiyo. Kwa ubaya.
Sasa ndo Suleimani anajaribu kusema, rudia andiko hilo.
Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
Anailinda nafsi yake. Umeona? Sasa uharibifu ndio huu uchawi ambao unawaamini, unaona kwamba watu hawafanikiwi, anakuwa na maombi, ana sala zake za usiku kitandani, ana za sijui nini za kifamilia, ana maombi ya hivi na vile, lakini maneno yake
Yes.
yanakuwa bado sio mazuri. Na huyu mtu akivaa kwenda kanisani Jumapili, akibeba Biblia yake, mnadhani ni malaika. Lakini akitoka madhabahuni, akifika anakoishi, vitu ni vya ajabu sana. Isiwe kwenu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasema isiwe kwenu kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Lakini Daudi akaongea kibabe.
Tena
Yeye ndo akasema kwamba hicho kinywa akakitahadharisha.
kinywa.
Kwenye 50:19 tuliposoma, unaona anaweka kemeo, lakini anatoa tahadhari kwamba atakuja kuwalalua na hakuna mtu wa kuwaponya. Maana mshambuliaji si yeye, ni Mungu.
Yes.
Wa Bwana.
Bwana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Methali sura 26 na mstari wake wa pili, nikuelekeze vitu pale vya msingi kabisa.
26, 26 mstari wake.
Ukiwa vizuri, huna shida na kinywa chako umekabidhi mbele za Bwana, hauneni maovu, hauna hila na watu.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Ikitokea mtu ameinua laana kwako, haiwezi kufanikiwa.
26. Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake, kama mbaiwayu katika kupaa kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sasa unakuta wewe ulishatamka laana kwa watumishi, ulishatamka laana kwa watoto wako, ulishatamka laana kwa majirani, ulishatamka laana. Unajua wakiwa vizuri na Mungu wao, unayeharibikiwa ni wewe. Huko ndo watu wamezoa matezi dume, huko ndo wamezoa makansa, huko ndo wamezoa vifafa, huko ndo, kwa sababu kuna uchawi mwingine wa wewe unajua mfano wachawi akienda kumwangia mtu akakuta yule ana nguvu kubwa, anapata madhara yeye.
Kabisa. Kabisa. Serious. Ndiyo. Yes.
Hasa na hivyo hivyo pia kwenye mifumo ya imani.
Amina.
Mtu anatoa matamko mabaya kila wakati, kila wakati anawasema watu vibaya.
Magumu.
Anatumia kinywa chake badala ya kutumia kile kinywa kuumba. Maombi haya tunayoomba tukaambatanisha na sadaka, huwa yanaleta majibu mazuri sana. Unakuta mtu alikuwa hana akili anaanza kuwa na akili.
Amen. Yes.
Mtu alikuwa hana afya anaanza kupata afya, kwa sababu ya yale maneno yanayozungumzwa kwenye madhabahu, yanayotamkwa kwenye madhabahu.
Kabisa. Amina.
Na wale wanaotamkiwa wanapopokea ile neema, mambo yanakuwa ni mazuri sana.
Kabisa. Ndiyo. Amina.
Lakini nini kinakuja kutokea?
Ehe.
Anakuja kuyaona matokeo ya faida ya vile vitu alivyowekeza kwenye ulimwengu wa roho.
Ndiyo.
Ukiwekeza mabaya kiroho, unavuna mabaya kwenye ulimwengu wa roho.
Ehe. Kabisa.
Ukiwekeza mazuri kwenye ulimwengu wa roho, unavuna mambo mazuri kwenye ulimwengu wa roho ya kwako wewe na familia yako.
Ndiyo. Amina, amina. Kabisa.
Kwa hiyo lazima tutafute kuwa tunawekeza mema.
Naam.
Amen.
Amen.
Tujitahidi kuwa tunawekeza mambo mema.
Mema.
Kuna kitu nitafundisha Jumapili. Leo nimeamua nikuweke tu nomo kwenye hili somo.
Ndiyo. Yes.
Nataka tu tujue kwamba wakati mwingine tunaishi maumivu, tunaishi mateso, tunaishi umaskini kwa sababu tumetamkiwa vitu vibaya.
Kabisa.
Mtu unakuta hafanikiwi katika njia zake zote. Ulitamkiwa neno miaka nenda rudi ukiwa kijijini. Unashangaa lile neno hajawahi kulifuta mtu. Na wewe uliposalishwa sala ya toba, si kwamba neno lilifutwa. Ulisalishwa sala ya toba ili uwe na identity card ya kwenda mbinguni.
Yes.
Lakini sio kwamba uliposalishwa sala ya toba mateso yameisha. Mateso huwa yako pale pale, ila hata ukifa kesho unakwenda mbinguni.
Hapana.
Mateso yanakuwa pale pale. Yaani naongelea zile reaction ambazo hazina sababu za msingi.
Ndiyo.
Lazima tuformat hizo kesi hata kwenye deliverance zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Jumapili tunaposhiriki meza ya Bwana ni utakaso uliokamilika sana.
Ndiyo.
Kuna vitu vingi vifutwe kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Hata zile ndimi tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, kabla hata hatujaoshwa miguu, tukishiriki tu ile meza ya Bwana, maana yake ni kwamba vinywa vyetu vinapata kibali na mamlaka ya kutembea na mwenendo wa Mungu aliye hai.
Amina, amina. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Amina, amina.
Tutatembea na Kristo aliye hai, lakini hatutaendelea manyonge na madhaifu, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya ile neema ya Kristo ndio imetuweka kuwa hivi tulivyo.
Kabisa. Ndiyo. Yes. Amina, amina.
Na mimi maombi yangu na dua, Mungu abadilishe mfumo wa maisha yako.
Naam.
Usikae vile ulivyokaa miaka yote iliyopita.
Amina, amina.
Yaani kila mwaka unapobadilika na we maisha yako yabadilike.
Amina.
Mwaka unapobadilika akili yako ibadilike.
Amina.
Mwaka unapobadilika na we mambo yako yabadilike. Hata kama namba ya umri inaongezeka, lakini neema pia ikaongezeke zaidi, maana utazeeka katika uzee mwema.
Amina. Ndiyo. Amina, amina. Amen.
Tunatamani uzeeke bila magonjwa, uzeeke bila mateso, uzeeke ukiwa sio maskini, uzeeke ukiwa ni mtu anayejiweza.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hata fedha za kwenda kliniki zitoke kwako mwenyewe.
Amina. Kabisa.
Maisha haya tunawekeza wakati huu ambao tuko safi, tuko salama.
Ndiyo.
Ukianza kupata mishtuko ya mwili huwezi kuwekeza, unakuwa ni wakati wa kutoa tu.
Kabisa.
Sasa huu muda tunaopata tuna afya njema kuja madhabahuni. Tusisubiri kuja madhabahuni tumetelekezwa, tumeachwa. Yaani wewe unamtafuta Mungu umeachwa, umeshakataliwa, umri umeanza kwenda, unaumwa kila sehemu, umeshambuliwa, umeonekana mchawi sana mtaani, ndio unaanza kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nilichokuwa naamini hata sasa,
Ndiyo.
Mhm.
naendelea kuamini ni kwamba Mungu leo hata ukishambuliwa,
Ndio. Ndio.
ikiwa uko vizuri na Mungu, anakutembelea kukutoa kwenye maumivu.
Amina, amina.
Ukiona amechelewa, ni mambo mawili: aidha njia zako hazikuwa sawa, au amekuacha iwe shule awajenge wengine kupitia wewe.
Aha. Bado kwa wengine. Amen.
Hivyo hivyo kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye kila kitu.
Yes.
Mungu hakukimbilii haraka.
Mungu. Ndio.
Anaweza akashawishika akiona ulikuwa vizuri sana mwenendo wako na yeye, hauna mawaa.
Ndio. Yes.
Mungu anakuhudumia mapema, unapokea mapema, unainuka mapema.
Naam. Kabisa. Ndio.
Lakini ukiona amekuacha kwenye maumivu siku zote, hakufanyii kitu fulani ambacho unatamani siku zote, ujue kuna shida.
Eti. Ndio.
Aidha wewe mienendo yako sio mizuri kwake, au ameamua akufanye kafara kwa ajili ya wengine.
Mhm. Kabisa.
Sasa usije ukajifariji kwamba mimi hali nilionayo nimefanywa kafara kwa ajili ya wengine. Pia liangalie sana, kwa nini uwe kafara wewe?
Eti. Na sio mwingine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Amazia kuhani wa Betheli akapeleka habari kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amosi amefanya fitna juu yako kati ya nyumba ya Israeli.
Yes. Ndio.
Nchi haiwezi kustamili maneno yake yote.
Kabisa.
Kwa maana Amosi asema hivi, Yeroboamu atakufa kwa upanga, na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali hali ya kufungwa, atoke katika nchi yake.
Aha. Mbali.
Tena Amazia akamwambia Amosi, ewe mwonaji, nenda zako ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme.
Tena. Yes.
Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu.
Aha.
Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi.
Kufuatana.
Bwana akaniambia, enenda ukawatabirie watu wangu Israeli.
Mhm.
Basi sasa lisikie neno la Bwana.
Naam.
Wewe unasema usitabiri juu ya Israeli, wala usitoe neno lako juu ya nyumba ya Israeli.
Eti.
Kwa hiyo Bwana asema hivi, mke wako atakuwa kahaba mjini, na wana wako na binti zako wataanguka kwa upanga, na shamba lako litagawanywa kwa kamba, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi iliyo najisi, na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali hali ya kufungwa kutoka nchi yake.
Mhm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Mwisho wa kakastori. Ukifuatilia vizuri utaona mtu aliyejihesabia haki kila siku anahukumu hawa, anahukumu wale, anahukumu wale.
Ndio. Yes.
Ilifika zamu ya kuhukumiwa nchi yake.
Yes.
Ukisoma vizuri Yeroboamu, wale wanaofahamu historia, alikuwa ni mfalme wa Samaria, wala hakuwa mfalme wa Israeli yote. Ni sura ya 7 mstari wa 10. Alikuwa mfalme wa Samaria, wala haikuwa Israeli yote. Na Yeroboamu alikuja akawa kama gaidi, akawa anafanya mamlaka zake kwenye maisha, anaelekeza hivi na nini.
Yes.
Mungu hakupenda, Mungu akamchukua mtu ambaye hakustahili kuwa nabii, shambani tu analindalinda mikuyu na kadhalika, alafu ndo akamweka kuwa nabii kwamba peleka ujumbe.
Yes.
Amosi hakuwa nabii wa siku zote, yani aliingiziwa neno tu la unabii kulisafirisha.
Yes. Kwa wakati.
Ndio maana hapa tuliwahi kufundisha kwamba kuna huduma ya kinabii alafu kuna karama ya kinabii.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karama ni kipaji, yaani mtoto tangu anazaliwa.
Ndio.
Unabii wa Amosi na Yeremia ni tofauti.
Kabisa.
Yeremia alizaliwa akiwa na karama ya kinabii.
Yes.
Amosi alipewa huduma ya kinabii.
Yes.
Wewe unayepewa kuwa jicho kwa muda huo, kwa season hii, sio, haina maana kwamba tangu unazaliwa ulikuwa nabii.
Ndiyo. Hapana.
Karama mtu anazaliwa nayo, kipaji mtu anazaliwa nacho, lakini huduma mtu anapewa.
Nayo. Nacho. Amen.
Kwa hiyo alipewa huduma siku hiyo kama nabii, akazungumze kwa ajili ya taifa linaloharibika.
Yes. Naam.
Sasa Yeroboamu aligombana sana na Yerusalemu,
Yes.
na wakakataa hata kuabudu kule kwenye mji wa Daudi.
Mm.
Walikataa, waligoma, wakasema sisi tumeshindana. Akachukua kundi la watu wachache, wakaamua kushuka mabonde ya Kushi kule, wakaelekea mpaka maeneo ya Iraki.
Yes.
Wakaenda Iraki, wakakaa kule na kundi lake kubwa alilolikata. Kisa walikosa mfumo wa kushare, kuungana kwenye zile ibada za kitakatifu Yerusalemu, kwenye mji wa Daudi.
Yes.
Walishindwa. Kwa hiyo kaacha wafalme wengine kule, Yeroboamu akateremka. Alipoteremka nishawapaga ile historia.
Yes.
Akaja mpaka Iraki, akakaa Iraki, wanaangalia upepo unaenda wapi, wanapanda kwenye vilima ili angalau wakimbie lile joto, waelekee mahali ambako angalau si jangwa, kwamba kuna miti. Wakirusha mchanga unarudi umetulia. Walikuwa chini, wakapanda juu mabonde na milimani, wakaanza kurusha mchanga, wakaona ule mchanga unapeperushwa kwenda hivi, wakajua huku kunakotokea unakoelekea mchanga sisi tusiende, twende kule ambako upepo unatokea, ndo kuna miti mizuri. Ndo wakashuka wakafika Iraki, na Iraki pale wakakakaa, hawakuelewana na yale mazingira, joto kali, ndo wakashuka shuka wakaja mpaka maeneo ya Ethiopia, wakagawanyika hapo, wakapita pembezoni mwa Kenya, wakaja wakadondokea mitaa hii hapo, wakafuata mlima Kilimanjaro.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hapo ndo unawapata wale wa Iraki wa Mburu, ndo hao waliotokea kule, ndo unawapata wale wakina Mali, wale wakina Mushi, au ndo walitokea kule Wameru, wa Iraki hawa ndio Walangi, ndio Wameru, ndio Wachaga, wakina Yesu na Maria.
Yes.
Hawa wote ni ukanda ulioshuka kutoka wapi?
Kabisa.
Kule.
Iraki.
Hao walikuja na kundi moja la yule Yeroboamu, alafu Yeroboamu hakufika kwa sababu aliona miti mizuri inapita maeneo ya Mali, akashuka akadondoka Nigeria.
Yes. Yes.
Alafu Nigeria pale ndo kuna kabila kubwa sana sasa hivi linaloongoza nchi ya Nigeria, wanaitwa nani? Wayerobu, Wayeruba. Wale ni watoto wa nani? Wa Yeroboamu.
Wow.
Wale ni Wayeruba, Waisraeli pure.
Yes.
Hao Wamburu mnaowaona hapa wa Iraki wanaosuguasugua miguu inang'aa sana, hao wa Iraki hao ni wote walishuka na Yeroboamu.
Ndio. Yes.
Ukisoma kile kitabu cha Kutoka niliwaelekeza pale, utaona wale watoto wa Kushi, watoto pia wa nani?
Iraki.
Merari, utawaona ndio wakina Mushi, ndio wakina Merari, wale wako pale ambao wamekuja kukaa hapo milima hiyo ya nani. Someni historia, sema amen.
Yes. Amen.
Mfuatilie kusoma Biblia, mtajua.
Amina.
Kwa hiyo ukimwona Mchaga na hofu ya Mungu sio mambo mageni, wameshuka nayo kutoka Israeli.
Amina, amina.
Ukiona ni watoaji, wao tangu kule walikuwa wamejengwa katika misingi ya kutoa.
Yes.
Wakikusanyika makwao, nyewe mnajua wanaenda kuroga, kumbe wanaenda kuimarisha familia na kufanya dua zao, na wakirudi wanarudi wamefanikiwa.
Amina.
We nenda Marekani, kaangalie duka la Muisraeli, anauza kuliko Wamarekani wote, anauza kuliko Wamarekani.
Ndio. Kabisa.
Nenda maeneo ya Ethiopia, ukimkuta Muisraeli ana duka pale, anauza kuliko watu wengine wote. Kwa nini? Wana baraka zao ambazo ni special. Msianze kuwapa hukumu, oh, hawa wanaenda kutoa kafara. Yaani mtu aliyefeli na anayeshindwa huwa hakosi neno la kusema kwa mbarikiwa.
Kabisa.
Mnakomaa kuwashutishuti watu, wanajenga magorofa Kariakoo, wanainua vitu, wanafanya biashara, wanajituma. Nyinyi mmekaa kwenye vikombe vyenu vya kahawa vya shilingi 50 50, mna maneno kibao, mnabishania Arsenal na Liverpool.
Akashout.
Mnarudi majumbani hamna A wala B. Matokeo yake mnaanza kusema hey, mwezi wa 12 umefika.
Yeah.
Wakati wale wanatengeneza principles za kuanza vizuri na mwaka.
Amen.
Ukienda Kenya unawakuta wanaitwa Wakikuyu pamoja na Wakamba na Waluo, wale ndio ukanda ule, ni jamii ya hawa hawa nini.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Waligawanyika gawanyika tu, ni mambo ya historia, lakini tukiachana na hayo, mimi nataka nikujenge kwenye msingi wako wa mazungumzo.
Amina.
Kinywa Chako inawezekana kimekutia umaskini, kimekutia magonjwa. Unajaribu kupambana na baraka haziji kwako kwa sababu kuna vitu umepanda sehemu, moyo wa mtu umezimia. Mungu akiangalia anakuona asubuhi mikono miekundu, jioni mieupe. Anasema usiwe vuguvugu, chagua kuwa moto au baridi.
Yes.
Wewe hujawahi kujiuliza umaskini unaowapigaga walokole unatokana na nini? Nitafute siku moja mimi nikwambie. Na lakini ulivyo kichwa ngumu hata nikikwambia haikusaidii. Umaskini unaowafanya watu kukaa kila saa wanachunguliana, wanaoneana wivu, wanafanya hivi, ni shida. Ni shida. We muabudu Mungu alafu piga kazi.
Amen.
Muabudu Mungu, fanya. Yaani kwanza Mungu, ukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu, huwezi kukaa katika mazingira ya hukumu.
Ndio.
Muda wote utaona tu kuna mtu anastahili kusamehewa. Wewe unaweza ukawakumbuka leo waliomhukumu Kristo. Mtu wa kwanza aliyesimama kumsumbua Yesu anaitwa Kayafa. Yeye ndo askofu aliyetoa nyumba yake kwamba Yesu akamatwe huko, aletwe amweke mezani wamhukumu pale. Kayafa, wala sio Pilato. Kwa sababu Pilato yeye alipelekewa. Wengi wanafikiri aliyemhukumu Yesu ni Pilato. Pilato alipelekewa kwenye kitengo chake, na yeye alipopelekewa akapata mashaka, na bado mkewe alikuwa ameshampa signal.
Kabisa. Yeah.
Familia ya kina Kuza wale, alimpa signal akamwambia, mtu huyu nimeteseka usiku kucha, msimhukumu kizembe, sio mtu wa kawaida kama serikali yenu.
Yes. Kabisa.
Huyu mtu jaribu kuwa makini ili maisha yetu yaendelee kuwa salama.
Amina.
Ndo Pilato akageuka akaangalia ile jopo ya waamuzi wengine, alafu mpira umemwangukia, akasema hata mimi sioni hatia juu ya mtu huyu.
Kabisa.
Wakamwambia huyu lazima umhukumu, kama hutaweza sisi.
Ndio.
Wakatoana makuhani nje, hawa hapa wakiramazia, wakatoana nje, kundi la makuhani. Nyie mnaonaga watu, mtu akiitwa kuhani mnafikiri mtakatifu. Wewe unafikiri Yesu alianza kufanyiwa fujo na watu gani? Wewe hujawahi jiuliza kwa nini mitume, manabii wanapigwa vita na hawa wazee wa Nikola? Kwa nini wanapigwa vita? Wale ni roho ya wale makuhani.
Yes.
Na makuhani walikuwa na season zao.
Ndio.
Muda wao makuhani uliisha wakati tu wa sanduku la agano.
Ndio.
Walawi wakaanza kubebeshwa sanduku la agano, makuhani wakaambiwa wao watangulie mbele.
Kabisa.
Hujawahi jua kwa nini waliwekwa mbele? Ili waonekane wako mstari wa mbele, lakini waaminifu wa kubeba sanduku la agano sio makuhani, walikuwa ni Walawi.
Wala.
Hamjajua wakati Yeriko unakwenda kubomolewa, Mungu alisema makuhani watangulie mbele, alafu wapige filimbi.
Ndio. Mbele.
Hao hawakuwa wenye baraka, hao walikuwa wameamuliwa watangulie ili wazunguke, alafu walioko nyuma wapige filimbi, ukuta ubomoke wenyewe.
Ya. Amen.
Makuhani wangekuwa ni wabaraka, wangemkamata Petro anahubiri, nani Paulo anahubiri Injili, wangempiga mijeredi akiwa uchi, wangemweka gerezani. Kwani Mungu anapingana? Yaani Mungu awaambie makuhani, mkamateni Paulo amekosea, mfungeni, mchapeni. Alafu Mungu huyo huyo aende alibomoe gereza.
Eti.
Wewe angalia kila mahali. Wewe utajiita kuhani ukidhani ni rahisi.
Ndio.
Wewe ukijiita kuhani maana yake umekuwa mchawi.
Kabisa.
Huwezi kuelewa. Tusome maandiko vizuri.
Yes.
Kayafa alikuwa ni nani anayesema kwamba mkamateni Kristo, na wakamkamata wakamleta pale?
Kuhani. Kuhani mkuu.
Haleluya.
Amen.
Nyie mnafurahi tu. Unaona vijana wengine humu kwenye nini, kwenye Biblia wanakuwa timu timu hivi, I mean kwenye TikTok wanakuwa timu timu vijana wanavaa makanzu marefu, alafu wanajiita makuhani, wanafikiri ni salama.
Ndio.
Sasa mimi nitakwambia kuhani rasmi ni mtu aliyekataliwa na Mungu. Yaani alipewa jukumu. Si soma Amosi.
Ndio.
Soma kitabu cha Amosi. Amosi hakutaka kuilaani nchi, alimlaani kuhani.
Moja kwa moja.
Yaani yule kuhani aliyeletaleta kiherehere ndo akamwambia kuanzia leo we mkeo atakuwa kahaba.
Ndio.
Yaani yeye yuko madhabahuni amevaa joho, alafu mke akaanza kujiuza.
Kabisa. Ndio.
Anavyoendelea kujiita kuhani. Iko wakati utanielewa, mimi nakusaidia.
Ndio.
Aliyelaaniwa wala sio mke wa Yeroboamu.
Yeroboamu si huyo, baada ya muda tu alivyoona nchi haieleweki akakusanya kundi lake, wamekuja kutokezea Rombo Kilimanjaro. Na wengine wako Nigeria pale sasa hivi wanachimba mafuta tu. Sijui unanielewa? Hakupata yale madhara. Hakupata yale madhara. Aliyepata madhara ni yule aliyeanza kuziniwa mke.
Ndio. Kabisa.
Rafiki yangu mmoja Msukuma alikuwa amenibeba kwenye bodaboda, nikagundua ni Msukuma kutoka pale nini, ilikuwa ni usiku, natoka pale Sinza Kijiweni, miaka kama 15 imepita. Alikuwa anaitwa Ohela, yani mtu wa pesa, alafu ni bodaboda. Nilimuuliza jina lako nani, akasema mimi naitwa Ohela. Unaona? Sasa akaniambia kwamba yeye duniani vitu vyote huwa anaona ni vizuri. Hata kifo huwa anaona ni kizuri tu.
Kabisa.
Hasara huwa anaona ni nzuri. Lakini akasema kitu ambacho ni kibaya duniani asichokipenda, akasema kushihejiwa, yani kuziniwa mke. Yani anakuambia kitu kibaya duniani kuliko vyote ni kuziniwa mke.
Kabisa.
Lakini mambo mengine yote, hasara, sijui shoti hizo, kufa, anakuambia yote ni sawa. Lakini kushihejiwa, anasema hiyo ndio mbaya, hapendi. Yani akawa ananiambia niko kwenye boda boda hapa nimekubeba, lakini likija lile wazo la kuziniwa mke na paki narudi nyumbani. Na yeye ndio maumivu yake duniani.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sasa wewe unaona kuhani ametamkiwa akaambiwa tena na watoto wako na wao watakuwa nini? Mashamba nayo yatachukuliwa. Aliyeshutiwa ni kuhani tu. Lakini bado mimi nikuulize swali. Unaweza ukajipa moyo ukasema ilikuwa ni sahihi Yesu kupita kwenye maumivu ili sisi tukombolewe. Mungu hakuwa na njia nyingine.
Yes.
Na unahisi kila aliyeruhusu hali ya maumivu ya Kristo, unaona kwamba bado ameendelea kuwa salama akae mbinguni kwa sababu unajua kuna waliokusudiwa na kuna ambao hawakukusudiwa katika hali ya maumivu yako ulionayo leo. Kuna wengine wapo kukusukuma ufike mahali. Hao wanaokupinga pinga hawa wanaweza kuwa ni wazuri kwa sababu wanataka ufike mahali. Hao wanaokuchallenge kwenye kile unachofanya ni wazuri sana kutaka ufike mahali, lakini anayetaka kukuua kila siku huyo sio mzuri.
Kabisa.
Sasa rudi kwa Yesu. Hajakaa sawa, ameitwa kikao sehemu hii. Hajakaa sawa, yeye bado anaendelea huduma, amekamatwa, anatakiwa apelekwe huyo huyo Kayafa. Yuda hajasaliti, Kayafa anamtaka Yesu.
Kabisa.
Yuda hajasaliti, kuhani mkuu anasema huyu Yesu aje akamatwe.
Yes.
Yuda hajasaliti.
Bado.
Ishu ya Yuda kusaliti ni baada ya vurugu nyingi na malumbano. Sasa unaweza usijue hii, lakini ujaribu kufuatilia.
Ndio.
Kuna mahali pale ukisoma wakiwa kule ndani, Pilato amemuogopa Yesu, hataki kumhukumu, na Roho wa Mungu amemtembelea mkewe na amezungumza naye usiku, na mke kaenda pale mahakamani bila utaratibu, kwa sababu hakimu ameshakamata red pen, yuko pale jaji mkuu, alafu mkewe kamwacha nyumbani na hajawahi fika pale mahakamani. Ghafla akaambiwa mkeo anakuhitaji. Ameruhusiwa mama na protocol. Jamaa yuko kwenye meza ya hukumu, ndo anataka kuanza kusikiliza kesi, mke anaingia bila utaratibu, anamnongoneza, anamwambia kuna tukio linataka kuendelea leo. Tafadhali usihusike. Mimi ni vile uliondoka alfajiri hatukuonana, lakini jambo hili limenitesa. Mama anasema.
Yes.
Sasa huyo sio Mungu aliyesema na yule mama. Alafu Mungu aje aseme na hawa nani hapa? Haya, hebu fuatilia pale mbele, utagundua wakati yule Pilato ameleka upinzani kwamba mtu huyu hana hatia. Kwanza aliwauliza kesi gani imemleta hapa? Wakasema kesi ni moja mbili. Akasema kwa kesi hii hapana, huyu mtu hastahili adhabu.
Kabisa.
Kwa kesi hii hapana, yani haistahili kabisa hata tukawa naye hapa.
Kabisa.
Huyu ni mtu makuhani wakachukuana kundi zima. Sasa jiulize swali, makuhani walikuwa wapi kukusanyana kwenda kwenye hukumu ya Kristo? Alafu wanatoka nje
Ya
kundi kubwa, wanatia ushawishi wa umati, wanasema Kayafa, wanasema Baraba aachiwe, Yesu asulubiwe. Ni makuhani, ni makuhani,
Kabisa.
ni makuhani.
Ndio wanasema Kayafa afanyeje? I mean, Baraba atolewe alafu Yesu asulubiwe. Yaani Baraba ni jambazi, muuaji maarufu kabisa, ambaye ametoa roho za watu wengi na anajulikana.
Kabisa. Yes.
Amekamatwa mara kadhaa mara kadhaa, sasa amekamatwa hiyo mara ya mwisho. Ina vidhibiti vyote, lakini wanakuambia Yesu asulubiwe. Yesu kakosea nini? Kosa la Yesu wana teknolojia mpaka leo wanalitafuta hawalioni.
Ndio.
Mpaka leo walikuwa wanajaribu kuwaza. Hakuwahi kukiri kwa kinywa chake yeye ni mfalme wa Wayahudi, hiyo moja. Lakini cha pili, yeye alitembea akiponya, manake alirahisisha hizi huduma za kiserikali.
Yes.
Yaani watu ambao ilikuwa wafanyiwa operation, yeye anazuia upasuaji, anaponya bila upasuaji, hachukui hata senti 5, wala hukai foleni.
Amen. Amen.
Anapokukutia ni hapo hapo. Anayekufa kwa kuonewa kinyume na utaratibu wa mapenzi ya Mungu, yeye anamrudisha. Hebu litafute kosa mpaka awe na hali ya kutaka kuuawa.
Anarudisha.
Ndio maana wakati amesulubiwa anapelekwa msalabani, alitokea jamaa mmoja anaitwa Mkirene, Simeoni Mkirene. Yule ni mweusi, ni Muethiopia. Naye ni Muethiopia. Akasulubishwa kwamba amsaidie kubeba msalaba, na yule akaubeba akaufikisha. Alafu ndio wakaanza kumpandisha Yesu, anamkomelea pale. Jamaa nafikiri naye labda walimpiga piga mijeledi kwamba kimbia ushafikisha msalaba, naye akabwaga.
Kabisa.
Ndio maana leo unaona kwa mtu mweusi neema ni kubwa sana ya kumwamini Yesu kuliko mtu yoyote, kwa sababu wameshiriki msalaba.
Amina, amina. Amen. Kabisa.
Wameshiriki msalaba.
Salama.
Mateso ya Kristo hao weusi wameyashiriki.
Yes.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukapima mambo yako. Sema amen.
Amen.
Kama uko vizuri sana na Mungu, unapima pia mambo yako. Majaribu yanaweza kutokea kwa sababu tu ya kushiriki ule msalaba. Sema amen.
Amen.
Lakini sio kwa ujinga wako. Wewe umeroga watoto wa wenzio, wengine unawaroga kwa maneno, wengine unasema hawafai, wengine kila siku unahukumu watoto, alafu wewe unaonaga eti wa kwako ndio wazuri, wakati wewe mwenyewe unajua kabisa siri yako moyoni.
Kabisa.
Ndio maana haya mambo kuhukumu watoto wa wengine haifai.
Yes.
Wewe mtoto wa mwenzako muombee, kwa sababu ni wa thamani vile alivyo, awe ana elimu awe ana, muombee.
Yes. Amen. Yes.
Lakini humu makanisani ndo zimesimama hukumu. Vibinti vikicheza cheza vizuri kakiposwa hapa. Wa kwanza kuumia sio wale mabinti wenzie wanaocheza naye au wanasubiri kusherekea harusi.
Yeah.
Wa kwanza kuumia ni hao wamama watu wazima ambao na wao wanakuwa na watoto wake hapa. Anaona mbona anachukuliwa wa yule, mimi wa kwangu bado anapiga nani. Mimi nawaeleza wazi wazi, wanaofitini watoto wa wengine ni wale wenye watoto kama wale.
Ndio.
Sasa anaona huyu katangulia, badala abariki huyu aliyetangulia kwamba Mungu amuinue akapate na uzao mwema, ndoa yake idumu, yeye anaanza kutengeneza bifu.
Kabisa. Eh.
Kwanza huyu na wakipata gap wanamvutana kijana pembeni.
Ndio.
Umechunguza vizuri?
Eti.
Watu wamependana, wewe unataka kuchunguza. Wewe ulichunguzwa?
Eti.
Na wewe ungechunguzwa si ungekuwa hatari kuliko wao? Yaani kuna shida. Mimi nawaeleza hii sisemei kwa kanisa hili, labda nasemea makanisa ambayo yameshiba ya kirokole, yanaharibu sana misheni za watu.
Kubwa. Yote. Yote. Kabisa.
Kwa sababu gani? Roho zilizowatamia pale ni za kina Kayafa, ni roho za makuhani.
Yes.
Yaani kama makuhani wako pale, wana ile ile roho ya kuhani.
Ndio.
Mtu anatembea. Yesu hakujiita kuhani, yeye alisema yeye ni mchungaji mwema.
Hapana. Yes.
Yesu hakujiita kuhani.
Hapana.
Wewe ukuhani umeutoa wapi? Yeye ni mchungaji mwema. Na anasema anaweza kuacha kondoo 99 akamfuata mmoja kwa sababu ni wa thamani.
Kabisa.
Na watu walipoleta sheria za dini akasema acheni magugu na ngano vifanyeje?
Vikuwe pamoja
Vitachambuliwa kwa wakati wake.
baadaye.
Akijua kwamba yeye ni mwalimu mwema, atatengeneza shule, haya magugu nayo yatabadilika yawe ngano.
Yes. Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi nashukuru Mungu ametupa huduma, ametupa church. Hebu jaribuni tu kutengeneza upendo wa pamoja. Mwachane alafu mjaribu kuignore vitu vya watu.
Yes.
Na muwe makini sana kufanya research ya mambo mengine mnayoyasikia. Ikibidi yakomee huko yasiwahusu nyinyi. Kwa sababu tunamtaka Mungu mwisho wa siku. Mwisho wa siku parapanda itakapolia, Hapa tunapita. Tengeneza mfumo wako vizuri, hata utakuwa bize namna gani, hata utakuwa una kazi kubwa kiasi gani, lakini hakikisha pumzi hiyo husahau kwamba kesho unatakiwa uwe mahali pengine. Mahali hapa ni pa kupita. Tutahuzunika, tutalia, tutakumisi, lakini pengine mahali utakapokuwa umepelekwa wewe patakuwa ni pazuri kuliko hapo ulipotuacha sisi. Ndio Paulo alivyogundua, alivyofunuliwa tu ule usiku alipokuwa Korinto, usiku akafunuliwa maumivu anayoendelea nayo, alafu akafunuliwa mbingu ilivyo. Kulipokucha tu akatoa bango kwenye moja ya script zake, akasema kuishi ni Kristo, lakini ukifa ni faida. Unajua maana yake nini? Yaani ukiishi lazima uwe na ibada na Yesu moja kila wakati, alafu ukifa tayari ni faida, unaenda kuishi sehemu ya salama.
Tayari.
Sisi tuna binti yetu Liza saa hii kama amelala mahali pema, unafikia anahangaika na mswaki, anahangaika na kuuliza jioni mnakula nini, anahangaika kuangalia mavazi ya kuvaa.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Kuna vitu tukifunuliwa. Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu nyie hamtaki kufa eti.
Eti. Haleluya.
Inawezekana mnataka lakini nyie hamjamaliza kazi, si ndio?
Kweli.
Ukimaliza unaenda kwa roho safi.
Haraka.
Bwana asifiwe sana. Mabaraza marefu marefu. Nenda Tanga, mabaraza marefu marefu. Sio canopy zile. Sema amen.
Amen.
Nenda Mombasa. Nenda wapi wapi. Lakini nataka nikwambie hata kawilaya kokote ka Kiswahili hakanaga maendeleo. Kwa nini? Yanayotawala ni matamko machafu machafu yasiyo na discipline. Lakini kuna mitaa ambayo watu wamekaa walio serious na maisha na Mungu, utaona wanainuka. Hata watoto wa mahali hapo, hekima inatawala anga.
Yes. Yes.
Lakini vinywa vichafu, hata kama ni mfanyakazi unaye ana kinywa kichafu, fukuza, maana atautia mji umaskini.
Cha. Kabisa.
Anaongea sana. Umesikia Suleimani anasema na umeona Daudi anasema, nikiwalalua mimi hakuna atakayewaponya. Anasema nikiwalalua hakuna atakayewaponya. Anasema kwa nini kinywa kichafu? Kwa nini midomo ya hivi na hivi iliyojaa fitina na hila? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni maombi yangu na dua sisi tulioketi mahali hapa, Mungu asaidie vinywa vyetu, maisha yetu yaende mahali Mungu amekusudia.
Ndio. Amen.
Tusikose mbingu, tusikose furaha ya dunia hii kwa sababu ya matamko yasiyofaa. Amen.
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 Yeah, mimi najua Mungu anaishi mahali penye matamko nini mema, kwa sababu tamko, neno lina nguvu, asikwambie mtu.
Amen.
Neno lina nguvu. Neno lina nguvu kwa sababu likitamkwa linatoka moyoni.
Ndio. Yes.
Ndio maana hata leo watumishi wakitamka neno kutoka moyoni akakutamkia wewe, lazima ufanikiwe.
Ndio.
Hata kama una akili.
Kabisa.
Tumekutana na mazoba wengi sana, unamtamkia baraka kwa bidii, unashangaa akili yake inaanza kujipanga yenyewe.
Yes. Kweli.
Tuna mtu mmoja tulikulia naye kanisa fulani, alikuwa haoi, alafu vile vile alikuwa mjinga mjinga, alikuwa kama kichaa kichaa hivi na nini na nini, lakini ikawa kila ibada yeye hakosagi, kila ibada hakosi. Watu wanamuona kama taila na nini, wanamkalisha viti vya nyuma, lakini kila ibada hakosi. Sasa watumishi, kila mtumishi anayekuja akiita watu wa kuombea na yeye huyu,
Yes.
akifanya hivi na yeye huyu, na kila ibada yumo tu, kila ibada yumo, kila ibada, lakini akili yake kama sio nzuri. Mwisho wa siku akaja mtu mmoja mhubiri kutoka nje ya nchi, akasema nataka kupata kituo cha watoto hao wenye upungufu wa akili, nipelekwe nikatoe zawadi. Kumbe amemuonaona na yule kanisani vile anavyokuwepo na nini. Basi Jumamosi wakaahidi kwamba Jumatatu watampeleka kituo fulani wenyeji, wakamchukua wakampeleka, akabeba zawadi akaenda akatoa. Akauliza na yule wa kanisani, wakasema yule anakuaga kanisani tu, wazazi wake akawapata wazazi kwamba yule analelewa na mama tu. Akasema huyu mama tumshughulikie apate visa na mwanae, mimi nisafiri nao. Huyu mama nitamtafutia kazi, kuna mashirika ya kusaidia wazee. Alafu pia huyu kijana nitamweka kwenye shule maalum zinazowafanana. Akaondoka nao. Ni mhubiri, akawachukua hawa kanisani.
Yes.
Yule aliyekuwa anaonekana hana akili, lakini kila wakati mkono unakaa juu yake, kila wakati maombi yuko fronti, kila wakati na akili yake mbovu, ghafla Uingereza.
Yes.
Na akili yake mbovu kakaa Uingereza.
Uingereza.
We msomi mwenye akili nzuri, umekwama hapa hapa mtaani huko Sinza, umekatiza hivi na bahasha zako za A4, yeye yuko Uingereza mwenye akili ndogo.
Kabisa.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukawa tunapata taarifa kwamba ana akili nzuri mno, ametafutiwa kazi ya kuwa anaenda kwenye kiwanda cha makaratasi, wana mashine za mikasi tu kukata karatasi za vitabu.
Ndio.
Yuko kule anakata tu, anashinda kile kiwanda, analipwa pesa yake na nini, na akili imeshakuwa nzuri. Kumbe alivyoanza kuchangamana na wazungu, kijana alikuwa hajaendaga hata shule la kwanza, akawa tayari anaanza kuwaelewa kwa hisia, mara akawa anaongea nao, mara saa hii kilopa kinapanda. Baada ya miaka kama 10 akarudi nchini akiwa amekamilika na ni giant, ana afya, kila mtu anamsalimia, anapita tu ananunua maji, anatembea na maji, anakunywa kama Marekani, yani akili ishabadilika.
Yes. Ndio. Ndio.
Anaongea tu, anawaongelesha, akipita hivi anaongelesha watu, alishabadilika. Mama yake amegomea huko. Kijana amerudi, aliyekuwa hana akili amerudi kusalimia ndugu akiwa mwenye akili sana na maisha mazuri.
Yes. Ndio. Nyingi sana.
Wenye akili walioonekana wana akili, waliozaliwa wana akili na wazazi wao, wengine ni madereva wa daladala, wengine wanaanza kuwa wazee wa mtaa.
Ndio. Kabisa.
Mungu usimwekee mipaka.
Amen.
Nataka nikuambie mahali pa mtaa wenye ibada ibada, nataka nikueleze anga la Roho wa Mungu linaishi hapo.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Ufahamu wa watu unaongezekaga hapo, kwa sababu Mungu kazi yake kubwa ni kuwapa watu maarifa.
Kabisa. Ndio. Yes.
Yaani unakuwa huna maarifa, alafu yeye anakupa maarifa. Kuna kitu kinaanza ndani yako, alafu katika yale maarifa unaanza kupata uchumi.
Amina.
Sasa kuna mtu mwingine anakuja anataka aanze kupata tu nini? Mafanikio. Kumbe mafanikio hayaji. Tunapotamka baraka yanakuja maarifa, alafu zile baraka zikija ndio zinapambanuliwa na maarifa.
Kwanza. Amen.
Kwa hiyo ni bora uchukue muda mrefu kupata maarifa.
Ndio. Kwanza.
Haleluya.
Amen.
Hey, unaingia tu mara moja, umeona tu binti yuko kanisani anaona nimechelewa, nimechelewa kuolewa, nimechelewa kuolewa na nini. Kumbe Mungu anamuongezea maarifa.
Yes.
Yule jamaa akianza kuruka kasarakasi ndani, lazima uwe na maarifa.
Amehapo.
Sio kila saa unaamka umekwazika unatisha. Kijana mmoja akaniambia, mimi anasema mimi bwana nashangaa nikirudi binti wangu nani mwenzangu amechukia, amenuna nuna. Narudi nikimsemesha naona amenuna. Na wewe sasa juzi nimeenda pale, ananiambia sasa kwenye counseling hizi za kiroho, juzi nimeenda pale. Nimefika nikamwambia lakini naona wiki nzima umenuna na ninakuwa sijui nimekosea nini. Sasa mimi nimeleta hii chips, akamrushia hapo. Alafu akamwambia mimi naenda kula huko kwa wanaochangamka. Akasema si bora twende wote. Akamwambia bora twende wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende nini? Wote. Kununa kwake anaona kwamba hapa bado hakutanisaidia. Ni bora nikachangamke nikale huko. Kwa sababu hapa nitakula chips, kule vitaongezeka na vingine.
Kabisa.
Anataka aende. Sasa wewe binti wa hapa kanisani utapewa maarifa. Sema amen.
Amen.
Hey, mtapewa maarifa. Alafu kuna namna ambavyo nilikuwa nataka pengine kiongozi wangu hapa askofu awasaidie pia vijana na awasaidie mabinti. Nashukuru mlikuwa mna madamada hizo za mambo ya maisha. Mabinti zetu msikurupuke. Yaani usimuone mtu yuko kwenye suruali
Ndio.
ukalizika naye, usimuone kabadilisha shati mpya ukalizika naye. Wengine mtihani.
Kabisa.
Nje utaona mavazi, lakini ndani utakachokutana nacho mwenyewe utalia po.
Kabisa.
Kuna vitu vya kuwa navyo mbali. Mungu akupe maarifa ya kujua. Watu wengi barabarani wana pretend life, sio maisha yao halisi.
Sana. Kabisa.
Kuna watu wengi wanatumia maisha ya kuektiekti. Atapita kwako kila saa akiwa ameseti mambo. Mimi niliona binti mmoja ametembelea familia fulani.
Ndio.
Jamaa yangu mmoja akawa anavaa suti asubuhi, anakaa anaminiga suti vizuri. Tulikuwa naishi Fulani kule Nyakato, alafu ndo anaenda na ndoo kuchota maji pale alipofikia yule binti eti amevaa suti. Tulizoea anaamka na pensi, ana matracksuti machafu, lakini alivyoona binti kaja mkali pale, akawa anaamka eti anavaa hadi suti, ana brush, eti ndo anabeba ndoo kwenda kukinga maji.
Eti.
Sasa sio life yake ile halisi, ile sio life halisi.
Ndio. Kabisa.
Pale alitakiwa, alikuwa anataka ajionyeshe kwamba pale kuna mazingira fulani. Sasa yule dada angeingia mkenge ndo angekuja kujua kwamba zile suti zenyewe hazikuwa zake.
Kabisa.
Sasa usimwangalie mtu kwa namna ya nje, mwangalie mtu katika uhalisia wa maarifa uliopewa na Mungu.
Amina.
Kwanza nyinyi maarifa unajua ni nini? Ni macho ya rohoni.
Yeah.
Unakaa sehemu unatulia, unawacheki watu. Mimi mke wangu anajua huwa kuna watu tunakuaga nao kaewa, alafu naanzaga kumwambia moyo wangu unanionyesha huyu mtu twende naye kwa akili. Mimi roho wa Mungu huwa ananishtua vitu vingi, na pengine hata sio roho wa Mungu, pengine ni akili tu, maarifa yamejaa ndani. Kuna wakati mtu anaweza akapretend mazingira fulani alafu kaanza kumstukia mapema tu. Unasikiliza na huku ndani. Unataka kumweka kwenye biashara yako, sikiliza kidogo. Usilizike mara moja na kumweka. Hivyo hivyo hata kwenye maisha yetu ya kila siku.
Yes.
Fanya research na mambo ya msingi. Amen.
Amen.
Level tulionayo leo lazima tuwe makini sana kwenye utafiti wa mambo tunayotaka kufanya. Hata biashara, usikurupuke tu. Usikurupuke tu. Biashara yako usikurupuke. Unataka kufanya kitu fulani, fanya research. Kuna wakati mwingine unaruhusiwa kufanya research muda wa kutosha. Yaani ni bora uchelewe alafu ufike kuliko kuwahi usifike.
Kabisa.
Hasa kwenye mahusiano, kwenye ndoa kuna watu wanawahi ili afike.
Yes.
Alafu kumbe anachelewa, unagundua mtu umeshaingia hivi, umeingia vile, umeingia vile, alafu baadaye unaanza kujichora mwenyewe. Baadaye ndio unagundua huyu ndio maana nilimkuta single.
Kabisa.
Yaani ndio maana nimemkuta nini? Single. Kumbe kuna washikaji kibao walishachemka. Alafu naona kama nimejipatia, kumbe ndio maana umemkuta single. Halo?
Amen.
Tusiwahi, tupate fursa ya kutafakari. Amen.
Amen.
Tupate fursa ya kufanya nini? Ya kutafakari.
Yes.
Ndio maana nilipokuwa nawafundisha habari ya kisima, niliwaambia sisi lazima tuwe sehemu ya kutoa nini?
Ndio.
Baraka. Mungu asikutegemee wewe alafu wewe naye ukajikuta unategemea watu. Mungu kama anawekeza kwako, wewe lazima uwe kiwanda cha kuzalisha.
Ndio. Amina, amina.
Mungu anawekeza kwako na wewe tengeneza watu.
Yes.
Nilikuwa nawaeleza binti zangu juzi, tunafanya vipindi fulani hapo kwenye mtandao, nikamwambia unajua kitu ambacho watu wameweza sana kwa mataifa ya wenzetu, wanaheshimu sana mfumo. Yaani kitu alichopewa akaelekezwa anakiheshimu sana. Anakiheshimu sana. Yaani hata ukimwambia uza duka hili, anakuuliza hiki na hiki na hiki itakuwa bei gani? Bei fulani. Anasimamia hicho hicho. Lakini bongo bongo huko utakuta mwingine kajiongeza, anaona kama anaweza akafanya vizuri zaidi, kumbe ndo anakimbiza wateja. Yale mambo ya kujiongeza ongeza yale wakati mwingine sio mazuri.
Kabisa.
Unajiongeza kwenye jambo la mtu, alafu unakuta umeharibu zaidi ya vile ilivyokuwa kwa sababu umejiongeza.
Eti. Tayari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Lakini katika hali zote Mungu atawaheshimisha watu wake.
Amen.
Na sisi wote tulioko hapa ni watumishi wa Mungu, ni viongozi, ni watendakazi.
Yes.
Mungu ametuandaa kwa ajili ya kupokea maelfu ya watu.
Yes.
Na lazima mioyo yetu itengenezwe, tuwe na vinywa vizuri, tuwe na matamko mazuri, tujitahidi kuwatia watu moyo.
Yes.
Aliyekata tamaa, ambaye mnaona kabisa kwamba hawezi kuwatia watu moyo, yeye basi mnamtafutia pakeji yake.
Ndio.
Yeye humu atakuwa bado ni mtumishi, lakini mtamweka sehemu za pembeni kwa ananyofoa nyofoa nyasi na kusafisha majengo.
Kabisa.
Nao ni utumishi. Lakini wale wenye vinywa smart, wanaoweza kuzungumza mambo mazuri, wawekwe katikati ya watu, waendelee kuwajenga watu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Mjomba wangu mmoja alikuja jana usiku akaniambia, nimepita pale Mbezi, nilikuwa napita naenda Mloganzila, kuna kijana mmoja akawa anahubiri. Anasema wakati yule kijana anahubiri na mimi nikapita pale, akanifikiri mimi mchungaji, akaniambia, mzee karibu.
Anasema nilipomaliza kumwambia hivyo nikatoa sadaka, kaomba sana. Akasema nikamwambia huyo namfahamu, nikamwonyesha picha, nikamwambia yuko hapa anakuwa kanisani, vijana wa hapa madhabahuni. Akastuka, akastuka sana. Nikamwonyesha picha, akasema ndio huyu, ndio huyu. Jana usiku. Kauli nzuri itawatengeneza watu. Kauli kinywa kizuri, wala hata ukilaaniwa laana hazitakufika. Watu za laana zimewafika kwa sababu wao wamekuwa na kauli chafu. Sema amina. Sema amina. Sasa wakati mwingine tunapofundisha vitu kama hivi, unakuta mtu mwingine anasema hiyo labda nilikuwa naambiwa mimi. Kwa sababu ukijitoa kwenye ujumbe, maana yake umechemsha joto kiti. Yaani neno hili liwe kwako, neno hili liwe kwako, neno hili liwe kwako. Ili kwa mfano, nani anayetaka kuongea vibaya vibaya? Si kila mtu anataka aongee vizuri vizuri. Ni neno lako. Na nikwambie kitu, Isaya 55 mstari wa 11, Biblia inasemaje?
Ndivyo litakavyokuwa
Ndivyo litakavyokuwa
neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu.
Sasa kwa nini mimi nije nilete neno alafu linirudie mwenyewe? Neno likipewa maana yake ni la kwako, alafu wewe ndio inatakiwa likufanikishe. Utoke kwenye lawama, utoke kwenye laana, utoke kwenye mateso, utoke kwenye umaskini. Neno lije kwako, litengeneze mfumo wa kinywa chako na maisha yako yabadilike. Kila unachokifanya kiwe baraka. Neno linakuhusu wewe. Hasa mwingine anafikiria hapo mimi ibada ya leo, yaani ibada ya leo mimi hata sikuelewa. Sijui mnanielewa. Walokole wana vituko nyie. Neno la leo mimi hata sikulielewa. Lazima hilo lilikuwa linamlenga mtu. Yaani mnatufanya kuwa na patisheni, tunakuwa wagumu kupeleka ujumbe. Yaani eti sisi tuache kuhubiri Injili kwa sababu ya wewe mmoja, eti neno una mashaka nalo. Kanisa linaingia watu wangapi? Unajua wakati mwingine neno, hata miti inalihitaji neno.
Ndio. Kabisa.
Miti inalipokea neno.
Yes.
Na neno likienda mahali popote halimrudii Mungu bure.
Kabisa.
Lazima litavuna. Kuna watu watakaolielewa, linawabadilisha. Kuna mtu alikuwa na kinywa kibaya anaanza kuogopa.
Kabisa.
Anaona kumbe kinywa ndo kinanipunguzia uchumi, kumbe kinywa kibaya ndo kinaniharibia maisha, kumbe kinywa kibaya ndo kinaniletea magonjwa. Yaani mtu anatengeneza ulimi wake na udomo wake unakaa mahali pazuri. Yaani lazima iwe hivyo. Hata kama kuna mtu mfano unakuta labda wewe kwako ni mchoyo, alafu neno likasema acha uchoyo, karibisha na watu wengine. Sasa utoke umechukia kwamba tumekusema ni mchoyo wakati sisi hatujui nyumbani kwako. Mnaficha vyakula. Sema amina. Mnaficha vyakula. Sasa unakuta mtu unakaa kule nyumbani, yani una masiara mengi, una mizaha, na neno linasema usikae mabarazani penye nini? Penye mzaha, kwa sababu Mungu anataka kuandae kuwa mtu fulani ili neno lako liwafae watu. Alafu saa hii kuna wakati nilikuwa nasimama hapa nikawaambia watumishi wa Mungu, nikasema wachungaji wangu, ilikuwa kama miaka 4 imepita, nikawaambia wachungaji wangu, kila mchungaji anayesimama kwenye madhabahu ahakikishe anafundisha uhalisia wa maisha yake anayoyaishi, asiwaambie watu kutoa wakati yeye huwaga baili balaa. Nilikataa na nikasema ukifundisha utaua, tuhakikishe we ni mtaua haswa.
Ndio. Kabisa.
Ukifundisha upendo, tujue kabisa we mwenyewe una upendo totally, yani unawapendaga watu.
Kabisa.
Sijui mnanielewa? Lakini ukianza kufundisha mtoe sana, we utoagi hata zaka, tunaona we ni mkola tu wa imani. Sijui mfanye hivi wakati we mwenyewe hushughuliki na chochote. Mfanye kazi kwa bidii, we ni mtu wa kupiga usingizi tu masaa yote. Alafu unawahamasisha wengine wafanye kazi kwa nini? Kwa bidii. Tujifunze Hatutailishana matango mwitu. Mimi siwezi kukulisha matango mwitu kwa sababu gani? Nategemea kwako nitavuna. Mimi sitaki kukulisha matango mwitu, kwako nitavuna. Nikikulisha matango mwitu nitakupoteza, nitakuua, imani yako itakuwa sio thabiti. Mimi nakufundisha kumpenda Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nampenda Mungu. Nakufundisha kuwa na ufahamu kwa sababu mimi mwenyewe nina ufahamu. Nakufundisha kuinuka kwa sababu mimi nimeinuliwa. Sasa siwezi kukaa tu kwenye psychology ya wewe najifanya kukutabiria vitu ambavyo havipo. Kuna siku utaniona muongo. Kwa nini natabiri vitu ambavyo havipo? Bwana asifiwe sana. Kwa nini natabiri vitu ambavyo havipo? Bwana asifiwe. Lazima tulikwenda shule na mtoto wetu tukampeleka bodi. Siku ile tunataka kutoka, akasema mama, msiondoke kwenye gari na baba. Kivipi? Nataka niwaombee. Sijui unanielewa? Nataka niwaombee. Form 2. Tukaambia sawa. Tukashusha utume, tukashusha uaskofu. Alafu mtoto akaanza kuomba. Maombi aliyopiga kwenye gari. Yaani yeye ndo tumemfikisha shule, mabegi tukashusha kila kitu. Tunaagana, anasema nataka niombe. Akaomba. Unajua kitu nilikuwa naangalia ndani ya moyo. Alafu nikikumbuka maisha yangu mimi yaliyokuwa ya kishenzi shenzi nyuma miaka fulani huko. Alafu naona leo niko level hii, alafu kuna mtoto pia Mungu amenipa anaweza kuomba. Yaani hamwezi kujua nilichokuwa nawaza ndani. Hamwezi kujua. Neno halimrudii Mungu bure.
Bure.
Wewe utaonekana tu unatembea umebeba kifua mbele 1200 zako, sijui imeenda imerudi, lakini ni mtupu, hauna neno, hauna maarifa, haujengi mtu yeyote. Unatakiwa ujenge mtu
Kabisa.
ili hata siku umenasa uliowajenga waanze kusimama kwa niaba yako.
Yes, yes, yes.
Unaona mababa wa kiroho wa Nigeria wakishainuka tu wanaanza kuwatengeneza watu wao wa chini wapande juu. Lakini huku aliye juu yuko juu na nyinyi ndio inabidi mumsubiri chini. Mababa wa Kinigeria wa kiroho akifika kiwango fulani anaanza kupambania wa chini kuja juu, ili siku akiwa amenasa hawa wote ni uzao wake na jina lake halifi mapema, wote wanaendelea kumtaja yeye, kila mmoja anatambua shukurani yake.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Mtu wa hivyo hawezi kuwa nani. Leo nakuchukua kina Margaret yao unawajenga, unawapa majukumu, unawatengeneza, unawaambia uwe hivi, uwe hivi, komaa, achana na hivi, fanya hiki, usibabaishwe, we ni mtu wa maana, hata kama ulikuwa umeshaambiwa hufai. Jamaa kaja amepiga zake viroba vile na nini, amepiga zake grand nini mnaita ile keivanti, alafu anasema we una lolote. Mimi nakueleza wazi, wewe unamwambia, unajua kabisa huyu si yeye, ni adui tu, ameshaona mimi ni babu kubwa na mafuta yanazidi kuwa juu, ndo anazidi kuleta taarifa zilizo kinyume.
Kabisa.
Unajua, ngoja nikwambie, mtu asiyeona kitu kwako hawezi kusema. Anayekusema ni yule aliyeona kitu kwako. Anayekuchukia ni yule aliyeona kitu kwako.
Kabisa.
Asiyeona chochote kwako ananyamaza kimya, lakini anayesema kuna kitu amekiona.
Kimya.
Ni maombi yangu na dua, kuna vitu vikaonekane.
Amina.
Limepita lidada lizuri hapo barabarani, linatembea kwa mguu. Mguu wenyewe ukiliangalia, mguu ni wa bia, ukipanda kiunoni unaona ipsi za kutosha, umbo namba 8, wanaume wako 7, wanakosa cha kusema. Kwa hiyo anayesema kaona kitu,
Ndio. Kaona.
ambaye hajaona kitu hasemi chochote.
Haongei. Kimya.
Kama wewe utakuwa unafikiri eti kwa sababu hawaongei wewe ni mtakatifu umepita, ujue wewe ni dormant, hawajaona kitu. Wakiona kitu lazima waongee.
Lazima.
Wewe unapita sehemu eti wamekaa kimya, wewe ni malaika. Malaika mwenyewe anamsema, Mungu mwenyewe kila siku anamsema.
Nasema.
Wewe umechukia hata kuambiwa ulivyo, pengine ni ukweli. Umechukia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unajua tusi ambalo huwa linauma ni la namna gani? Lile la ukweli.
Yes, sir.
Lisilo la ukweli waga haliumi. Ukisikia mtu anakuambia, na wewe ukitaka kupima kiwango chako cha maisha leo, ategeshwe mtu akutukane kwamba wewe ni maskini wa kutupa. Ukienda hilo linakuuma hadi unafika nyumbani, ujue kweli wewe una maisha. Lakini ukisikia hayo tamko ukasema, hawa chizi tu wamevuta bangi zao, alafu ndani huko usikii kitu, ujue wewe ni tajiri.
Amen.
Hicho ndio kipimo na kuachia leo.
Amina, amina.
Nasema hicho ndio kipimo chako leo.
Kabisa.
Yaani pasipo na kitu hapana neno. Penye kitu pana matamko ya maudhi.
Mengi.
Ndio maana kuna wakati hata Yesu mwenyewe alivyomshambulia kila eneo akasema, ninajua sio ninyi, lakini ni yule muovu ndio anayewatumia kunisema mimi.
Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nasema maisha yenu yakapendeze, watu wakawaseme mpaka mate yawakauke mdomoni, lakini maisha yenu lazima yakapendeze na wakaone vitu kwa jina la Yesu. Kesho mtawatimulia vumbi, lakini kesho kutwa mtapita juu yao. Sema haleluya. Na ninatabiri kwenu afya zenu zitakuwa imara. Ninatabiri kwenu maisha yenu yatakuwa imara. Ninatabiri kwenu mahusiano yenu yatakuwa imara. Ninatabiri kwenu kazi zenu zitakuwa imara. Ninatabiri kwenu mambo yenu yatakimbia. Natabiri kwenu vitu vyenu vitaongezeka. Natabiri kwenu baraka zitaongezeka. Ninatabiri kwenu maisha yatakuwa marefu. Ninatabiri kwenu mtaenda mpaka uzee mwema. Ninatabiri kwenu magonjwa sugu hayatakuja. Ninatabiri kwenu umaskini hautakaa. Ninatabiri kwenu magonjwa ya zinaa hayatakuja. Hata kwa watoto wenu maisha yatapendeza. Ninatabiri kwenu uzao wenu utakuwa baraka. Hata wajukuu wenu wataitwa baraka. Ninatabiri kwenu ndoa zenu zitakuwa imara. Ninatabiri kwenu biashara zitainuka. Ninatabiri kwenu kazi zitapendeza. Katika jina la Yesu, inua mikono yako. Anza kutabiri na wewe mwenyewe kwa siri ya moyo wako. Anza kujitabiria katika kinywa chako. Jitabirie, wala usimtabirie mtoto wako. Nataka mtoto wako atabiriwe na madhabahu, lakini wewe tabiri mwenyewe maneno yako. Tabiri mwenyewe maneno yako. Mwambie Bwana, niko mahali hapa. Mwambie Jehova, niko mahali hapa. Nimwambie Bwana, ninafanikiwa. 2026 nitafanikiwa. Ninatabiri kwako unayetutazama kwa jina la Yesu. Ninatabiri kwako unayetutazama kwa jina la Yesu. Mungu akakuongezee bando lako hilo. Bwana akaongeze maisha yako hayo. Kila kilichokuwa kimeharibika Bwana akakipendeze. Nasema uliyekuwa umeachwa sasa ukakubarike. Na wewe uliyekuwa umekataliwa nenda ukainuke. Ninatangaza kumiliki vitu vya thamani. Ninatangaza hatua zako zikahesabu viwanja. Hatua za miguu yako zikahesabu viwanja. Nenda kaskazini, nenda kusini, nenda mashariki, nenda magharibi. Mahali ulipo ikawa amani yako. Mabadiliko yasiwepo ya huzuni. Na hata kama jambo lilikuwa limefunuliwa, nataka nikwambie lilokuwa baya lisitembelee nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Bwana akakupe usafiri wa miguu yako. Mungu akakuwekea hazina ya mali zilizofichwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kama mmoja wa manabii katika bara hili, maisha yako yakainuke tena, mambo yako yakainuke tena, kazi zako zikatembee tena, kazi zako zikainuke tena. Nenda ukamwambie Bwana ya kwamba kwanza leo hii maisha yangu yanainuka tena, maana kinywa changu hakitanena uovu, bali kitanena mema. Na leo hii ninanena mema katika madhabahu hii, ninanena mema, mabadiliko ya afya, mabadiliko ya kazi, mabadiliko ya biashara, mapatano na vyakula. Kuna watu hamuelewani na vyakula, nataka uanze kupatana na vyakula. Sema mabadiliko ya chakula kwenye damu yangu, kwenye afya yangu, kwenye moyo wangu, mapatano na vyakula. Ninaondoa allergy, ninakataa allergy za namna yeyote. Mabadiliko ya vyakula, protini kwenye macho yako, protini kwenye mwili wako. Mwambie Bwana, sasa hivi afya yangu itakuwa imara katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza marafiki wote wa TikTok, ninabariki zenu zikafanikiwe.
Kazi zenu zikafanikiwe, mahusiano yenu yakafanikiwe, roho za kukataliwa zisimame, wala hazitasimama tena. Natangaza kama nabii, maisha yenu yakapendeze, Mungu akawatetee, kazi zenu ziwe mikononi mwenu, kazi zenu zisiende kwa wageni, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema haleluya. Rakoseketeke la masaka. Inua tena mikono, sema haleluya. Mungu akabariki kazi zenu, watoto wenu wakasimame imara, wafanikiwe katika njia zao, watupieni neno la Bwana, wafanikiwe katika kazi zao. Sema haleluya. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Nilipanga nimalize saa 8 kamili. Kamata sadaka yako, imebakiza dakika 3. Inua tu sadaka, nimshukuru Mungu. Yes Lord, thank you Jesus. Mungu wetu wewe ni mwema. Mungu wetu wewe ni mwema. Asante kwa kila mmoja wetu aliyekamata sadaka yake. Neema na upendeleo, hata wewe uliyekuwa kwenye mtandao, msiwe mnakata, wewe mnaacha hii scenario live. Sasa mnakata wakati wa sadaka. Sisi tuna watu hao hamtaki sadaka za watu wa mtandao. Sio makolo, unakuwaje kolo wewe wakati nakufundisha mwenyewe? Wewe pia uliye kwenye mtandao lazima uwe na sadaka yako. Hii ni ibada ambayo inabariki maisha ya watu.
Yesu.
Mungu wetu, ninaombea sadaka hizi na kuzibariki. Kila mmoja aliyekamata sadaka yake umkumbuke. Kumbuka uchumi wa kazi yake kwenye maeneo mbalimbali, lakini imarisha afya, tukiwaepusha na roho za ajali, roho za mauti zisitokee tena kwao, na namna yoyote ya huzuni na maumivu isije kwao, kwa kuwa tayari wana sadaka mkononi kwa ajili ya kubariki vinavyokuja na kufuta visivyo vyema, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Jehova Mungu.